Uhali gani ndugu mtazamaji wa Meru24 Channel, karibu katika dokezi ya siku, na siku ya leo nitakudokeza kuhusiana na vitu ambavyo unaweza kuvitumia kwa ajili ya kusafisha uso wako. Kitu cha kwanza ni asali. Asali ni moja ya viungo vya asili vyenye nguvu katika kusafisha uso. Hii ni kwa sababu ina mali mbalimbali ambazo husaidia kupambana na maambukizi na kuzuia ukuaji wa bakteria mbalimbali. Unaweza kutumia asali moja kwa moja kwenye uso wako na kuifanya kama maski. Hii inaweza kusaidia kuondoa uchafu na pia kuimarisha ngozi yako. Kingine ni papai. Papai hili ni tunda ambalo linaweza kusaidia pia katika ngozi, na hili pia unaweza kulitumia kama maski kwa ajili ya kuboresha ngozi ya uso wako, kwani papai linaweza kusaidia kuondoa ngozi iliyokufa, yani dead skin. Lakini pia inaweza kuboresha muonekano wa ngozi na pia inaweza kufanya uso wako ukaondokwa na uchafu, yani inasaidia kuondoa uchafu. Unaweza kutumia papai hili moja kwa moja kwenye uso wako kama maski. Unaweza kupata faida mbalimbali kupitia papai hili, yani katika ngozi. Pia kuna tangawizi. Tangawizi ina mali ambazo nazo pia zinaweza kusaidia kuimarisha uso wako. Unaweza kutumia tangawizi kama maski, lakini pia unaweza kutumia kama maji ya kuosha uso wako. Yaani pale unapoenda kusafisha uso wako unaweza kutumia maji ya tangawizi, kwani inasaidia kuondoa uchafu na pia kuifanya ngozi yako ikawa safi sana. Kusafisha uso asubuhi na usiku ni hatua muhimu katika kufanya ngozi yako iweze kuwa nzuri, yani ngozi yako ya uso iweze kuwa nzuri. Pia inasaidia kuondoa uchafu, vijidudu na pia mabaki ya vipodozi, kuzuia kuzeeka mapema na kuwezesha ngozi yako kunyonya vizuri bidhaa za utunzaji wa ngozi, yani bidhaa kama vile asali, mapapai pamoja na tangawizi ambazo nimekueleza kwamba zinaweza kusaidia kufanya uso wako ukawa soft, na pia unaweza kutumia vitu hivyo kama maski na pia kuondoa uchafu pamoja na dead skin. Mimi ni Agape Akio, karibu wakati mwingine kutazama Meru24 Channel na asante sana.